Niko na mwana.
Basi naikaga chini kwanza. Unaye huyu ana shida huyu mzee huyu.
Tongola kwanza.
Babu samani, mimi sikuelewi. Hata mwenyewe kuelewi unachokiongea hapa. Kwanza unazidi tu kumtisha rafiki yangu. Kaa chini hapa tusikie tunaongea nini, tuyajenge basi. Mambo si tutongola si nini, usije kutukana bure hapa. Hatutaki.
Amamu. Ava banyaloka baliva. Vamanga bana huvi. Umekumona mwali hambi wana huvi.
Baba Magoda, inatosha basi.
Unjiraji.
Washatusikia mizimu, washatusikia basi.
Nihaulile. Nihaulile.
Au si tumekuja.
Karibu, karibu, karibu.
Kama kaida yangu siishui mambo. Ila leo nimekuja hapa nimemleta rafiki yangu. Rafiki yangu ana shida, mambo yetu yale ya mahaba. Weka nikuweke.
Acha bwana.
Umpe vitu mambo yawe sawa. Huyu anaga shida, kuna hela tu, ana shida.
Bahati nzuri amenikuta nimetoka Mtwara Kilomba chini, karibu na Msumbiji, na vitu kiboko.
Mama. Yaani hapo ndo yaani ndo bisa mimi umenichanganya. Yaani umenichanganya kabisa, unaona kutoka Mtwara, umenichanganya kabisa. Hapa naunganisha fulu.
Ungekuja juzi hapa usingenikuta.
Alafu ndio maana nilikuwa na wasiwasi.
Yaani usingenikuta kabisa.
Haya, msikize rafiki yangu atakuelezea shida yake.
Sawa sawa.
Utamsaidia, ukishamsaidia huyu na mimi unipe hivyo vya vitu vipi kidogo na mimi nizima, sijazimua, msijua sijazimua muda.
Haina shida. Maana nina vitu tena hatari.
Konki.
Unajua Mtwara Msumbiji hii?
Ruvuma.
Mtuluvuma.
Haya basi msikize rafiki yangu huyo.
Haina shida. Karibu dada.
Mama, mwambie wewe, si nimekwambia.
Sasa mambo yanabidi mwambie mwenyewe au sio Magoda?
Sawa sawa. Hili swala ni la kwako, sio la mamu. Ongea nikusaidie. Hapa ndo kwa mzee Magoda.
Yaani kuna mkaka mimi nampenda hasa nilikuwa nataka unisaidie ili niwe naye yani.
Kwa hiyo bado hujampenda au unampenda? Sio mchumba wako, mume wako.
Ah, sio kwa.
Hilo swala limeisha dada. Ila sasa nataka vitu viwili nivipate. Ukivipata hivyo dada, limeisha.
Mtishe tena.
Hapana, limeisha. Watu wamekuja. Nitakuagiza vitu viwili. Nipe majina mawili, jina la kwake na la mamake. Kila kitu kimekwisha. Utamuweka kwenye waleti, utafanya unavyotaka wewe. Tutamuweka kwenye chupa, hawezi kufanya chochote. Kufurukuta ni mwisho wake. Sawa dada,
Sasa yaani mimi najua jina moja tu la mamake, hata silifahamu.
hapa cha muhimu ni jina la mama. Ukipata jina la mama dada, kwisha habari yake, utafanya unavyotaka wewe.
Kwa hiyo sasa unamsaidia rafiki yangu. Maana huyu ni yani nimemtutusa huko, alikuwa hataki huyu mlokole, unajua alikuwa hataki kwenda kwa waganga. Mimi ndo nimemforce kabisa shughuli yangu bila kwenda kwa mganga. Hupati bwana, hupati hela, hupati maisha. Ndio maana nimemleta huko. Kwa hiyo inabidi umsaidie.
Au anampenda, ajitahidi kuulizia hicho kitu. Hicho kitu ndo cha muhimu na ndo cha lazima. Likipatikana jina la mama, mamu dada amempata, umempata. Yakipatikana hayo majina mawili, la kwake na la mama, lenye uhakika, sio la kubahatisha. Maana unaweza ukafanya ukaleta jina la mama yake Magoda likawa tatizo, utakuja hapa kwangu.
Mimi nalijua. Sasa mimi si unajua mambo yangu mimi nikipata bwana babani kwa si yani sio jina la mama yake tu mpaka la babu yake mzaa nani sijui huko. Yaani familia nzima ukitaka majina yao mimi nakuitia katasika. Baba yake, babake mkubwa. Sasa mwanangu mambo hayawezi, huyu mlokole mwenzangu Magoda. Vitu vingine unabidi unamwangalia na mtu mwenyewe. Mimi konki nishazoea mimi kwenda kwa waganga. Sasa huyu hawezi.
Jitahidi lipatikane la mama.
Dada unifundishe.
Nifundishe.
Aya, ngoja nikuwekee. Wewe inabidi nikuwekee. Umeona?
Ehe.
Aingiza kete hii.
Yaani tatizo sasa hata hiyo mikono unaweza kushika sasa?
Ah, unashika unaweka vidole hivi. Hebu njoo sogea. Umeona hivi? Haya.
Ah, wewe mimi siwezi.
Wewe piga.
Hebu kwanza nikae kwa hapa. Hebu kwanza kwa hapa. Napiga hiyo.
Eh.
Mungu wangu. Nimejitahidi.
Hamna mtu alaye kucheza mchezo siku ya kwanza akajua. Kila kitu anajifunza. Kwa mfano kama kete ni upigaji, unashika vizuri stiki, umeelewa? Sijui kila kitu kinakuwa sawa.
Ah, bwana, hivyo vitu vinahitaji mazoezi. Labda niwe napita pita sana hapa kama si ndio maeneo yako au?
Hii ndio mitaa yangu mimi, mara nyingi sana patikana hapa. Panaitwa mwendo kasi hapa.
Ah, pazuri, pamepoa nini? Mtulivu, unaonekana hapo ukikaa huko yani mpaka mtu akubambe huko. Kafanya kazi.
Da.
Hivi kwani wewe unaitwa Job?
Naam.
Job ndio jina lako halisi au labda la utani?
Yeah, my name, jina langu kabisa.
Ah.
Yeah, jina langu.
Job nani?
Oh, naitwa Jobu Jackson. Jobu Jackson.
Na majina mazuri.
Asante.
Ah, mimi naona tu mwenzangu rude lote utalimaliza wewe mwenyewe.
Niambie bwana. Karibu basi, karibu sana bwana.
Ah, asante. Lakini kuna mama yetu mkwe anaitwa nani labda?
Alafu wewe amini. Jina la mamangu silijui. I swear the name of God.
Huo sasa, wewe huo uongo zaidi. Yaani usiniambie mimi umri huo hujui jina la mamako.
Silifahamu.
Kwa hiyo hata cheti cha kuzaliwa huna.
Yaani nakwambiaje? Nazaliwa, nakuwa, namjua anaitwa Mama Anet. Kwa sababu mimi dada yangu wa kwanza kabisa anaitwa Anet. Kwa hiyo Mama Anet, Mama Anet, Mama Anet, na mimi mwenyewe nimekuwa Mama Anet, nikimpigia simu Mama Anet. Mwendo Mama Anet.
Yaani kwa mara ya kwanza nakusikia wewe hujui jina la mzazi wako. Okay, mimi najua tu kutaka kuniambia.
Amna.
Labda akikuuliza Zenisha utamwambia.
Ah, hapana, siwezi. Sasa alafu jua ni muhimu sana kujua jina la mama. Sema kiukweli nakumbukaga alikuwa kama vile nilivyojazaga masuala ya uraia uraia, sijui ana jina fulani la kibantu bantu hivi. Unajua majina ya kibantu sio ni maarufu sana. Majina fulani ya kibantu. Yeah.
Lakini sasa wewe mama yako si yupo lakini.
Yeah, yupo.
Sasa umuulize.
Ah. Yaani mamangu nikimuuliza, nikimpigia simu najua hela inaingia. Eh, mimi nakwambia.
Ah, hutaki tu mimi nijue jina la mama yetu.
Nakwambia, trust me.
Haya bwana. Umeamua kunificha poa. Haina shida, labda mpaka akuulize Zenisha.
Hata Zenisha huwezi amini. Sijawahi kumwambia hicho kitu nasi. Nitamwambia nini sasa? Sina cha kumwambia. Umeona eh? Unalenga kete. Tunalenga
Ete.
pa.
Ah, wewe bwana, sasa utatingiza wewe zote hizi, mimi siwezi bwana.
Umeona? Sisi mambo yetu haya.
Ah. Kwa hiyo sasa huyu Job yani anaitwa Job nini? Yani kirefu chake ni nini?
Mimi mpenzi wangu kiukweli namjua hivyo Jobu, na wala sitaki kujua kirefu chake wala sijui ndo ina mwendelezo, mimi sitaki kujua. Yaani mimi hilo Jobu tu mwenyewe nimelipenda kutoka moyoni, kwa sababu ni jina ambalo la kwanza kunitajia toka siku tunakutana. Naitwa Jobu, yani nimeridhika sana na ninalipenda na sitaki kujua mbele kwa hata inaendeleaje.
Kwa hiyo na labda alishakuambia baba yake labda anaitwa Job nani? Yani jina la babake.
No, unajua sijawahi kumuuliza hicho kitu. Sijawahi kumuuliza kabisa, afu hata sijui kwa nini. Sijawahi kumuuliza, unajua hata sijui anaitwa Job nani, jina la babake sijui kiukweli.
Haki ya Mungu, yani wewe unakutana tu na mtu yani unaanzisha naye mahusiano hata hutaki kujua undani wake. Kama ndo kakako unayemtafuta.
Ushaanza bwana hawezi kwa kakaangu. Sema unajua saa ingine taratibu taratibu mambo nitajua tu. Unafikiri nitakufunga ndoa nitaacha kujua jina la babake la mamangu mkwe?
Haya.
Nitajua tu.
Kwa mfano ndio unataka kufunga ndoa. Sasa ndio inabidi kwamba tujue ile jina la babakwe la babakwe. Haya, mama mkwe kumbe mamako mdogo. Baba mkwe.
Kwa ajabu nitaolewa hivyo hivyo, sikubali.
Ah!
Aka mwenzangu.
Unaolewa na kakako.
Naolewa naye vizuri tu aka. Binamu mbona anaoana?
Hapa umuhimu jina,